Sasa wasichana watano wa ENEP ama eneo la Embul-Bul kule Kajiado kutoka akademia ya soka ya Queens and Kings wamechaguliwa kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya kimataifa nchini Mexico mwakani. Lakini kabla ya kusafiri kuna changamoto moja kuu, kupata pasipoti. Victor Wafula ameitembelea akademia hiyo na kukuandalia taarifa hii ifuatayo.
Katika uwanja huu mtaani Embul-Bul, kaunti ya Kajiado, ndoto kubwa za wasichana zinatengenezwa. Kwao mpira si mchezo tu, ni nafasi ya kubadilisha maisha. Michael Chacha ni kocha na mwanzilishi wa Bull Queens and Kings Soccer Academy. Alianzisha mpango huu kwa lengo moja kuu.
Tuliona kidogo girl child wanapotea, early pregnancy, early parenthood, so nikajiuliza naweza saidia aje.
Kupitia ushirikiano na shule za mitaa, Chacha huwasaidia vijana kupata ufadhili wa kusoma kupitia vipaji vyao vya soka. Wasichana watano wamechaguliwa kwenye timu ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 17 itakayoshiriki mashindano nchini Mexico kupitia programu ya Zebstrong.
Zebstrong is an organization ambayo ina deal na football, but huwa wanakuwa na tournaments ambazo zinachezwa abroad ama in different countries. So this year tournament yao inachezwa Mexico. So tukapata chance ya wale wasichana wetu ambao wanacheza hiyo league, wanatengeneza team ambayo itaenda kuwakilisha Kenya.
Coach alikuja akatuambia tuna nini, tunaletewa, tumeambiwa tupeleke bag. Sikudhania kama ni tunaenda nimeselektiwa.
Kila kitu itakuwa funded, but what the team is supposed to come up with ni passports.
Kambi ya maandalizi imepangwa kuanza Agosti 18 huko Limuru, na kulingana na mdhamini, mabinti hawa ni sharti wawe tayari wametuma maombi ya pasipoti katika Wizara ya Uhamiaji kabla ya tarehe hiyo.
Budget ya mtu mmoja ni kama 10,000. So budget ya watu watano, that's 50,000. So hapo ndo tunakuja tukiomba whoever ama well wishers ambao wanaweza penda kusaidia watoto wapate hizi passports, na you will never know chance ya mtoto fulani itatokea wapi.
Wasichana tu mjitume, sahii challenge yenu ndio sahii ndio mnafai kujituma.
To avoid tu bangi, early pregnancy na vitu zingine hizo zenye wanafanya mbaya.
Wasichana wenye ndoto kubwa, ndoto ambayo inaweza kuwapeleka nje ya Kenya, sio tu kuwakilisha taifa, bali pia kuweza kuwapa motisha kizazi kipya. Lakini safari yao kwa sasa iko inaning'inia kwenye uzi mwembamba mno. Kuna yeyote atasikia malilio yao kabla muda hujaisha? Victor Wafula, NTV.